Ndugu waandishi wa habari, kuhusiana na mwenendo wa udahili wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2023/2024. Kwa hiyo jambo kubwa leo tunazungumzia tu mwenendo kwamba sasa tunaendeleaje baada ya kukamilika kwa lile dirisha la kwanza na kufungua dirisha la pili. Lakini kama mnavyokumbuka kuna wale ambao wamedailiwa chuo zaidi ya kimoja, na ni vizuri pia kujua na wenyewe wanaendeleaje katika kuthibitisha katika chuo kimojawapo. Lakini jambo kubwa pia ni kuendelea kusisitiza kwa baadhi ya vitu vya msingi ambavyo katika uratibu wa udahili huu tumeviona kwamba ni vizuri tukawafahamisha umma wa Watanzania na wadau wengine wa elimu ya juu. Ndugu waandishi wa habari, nianze kwa kusema kuwa kwamba dirisha letu la pili kama mnavyokumbuka limefunguliwa toka tarehe 28, yani jana, lakini toka pale tulipotangaza tarehe 25 tulitoa fursa ya vyuo sasa kutangaza wale waliopata udahili. Sasa baada ya kutangazwa wale waliopata udahili ile tarehe 25 na vyuo vyenyewe, ni kwamba baadhi yao walipata udahili zaidi ya chuo kimoja. Sasa zoezi lile la dirisha la pili na zoezi la kujithibitisha kwenye chuo kimoja, haya yanakwenda sambamba, na tunatarajia zoezi hili litakamilika tarehe 6 Septemba 2023, siku ya Jumatano. Kwa hiyo pale tutakamilisha lile zoezi la udahili kwa wale wanaoomba katika dirisha la pili, lakini tutakamilisha pia zoezi la kujithibitisha katika awamu ya kwanza kwa wale ambao wamepata udahili zaidi ya chuo kimoja. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo kalenda yetu ya udahili inaonyesha, mwaka huu tunatarajia tutakuwa na madirisha matatu. Kwa hiyo dirisha sasa tuko kwenye dirisha la pili. Litakapokamilika dirisha la pili, tutaanza dirisha la tatu, na tunatarajia dirisha la pili litakapokamilika tarehe 6, vyuo vitaendelea na mchakato sasa kupitia zile mamlaka zake za seneti na bodi mbalimbali, na tarehe 20 sasa mwezi Septemba vyuo vitaweza kutangaza majina ya wale waliodahiliwa katika ile awamu ya pili, na wale ambao watakuwa wamepata chuo zaidi ya kimoja na wenyewe watatangazwa, na zoezi tena lile la kujithibitisha litaendelea. Kwa wale ambao watakuwa wakukamilisha kujithibitisha katika dirisha la kwanza, watapata fursa tena kuendelea wakati uthibitisho wa dirisha la pili utakapofunguliwa. Ndugu waandishi wa habari, tunatarajia kuanzia tarehe 25 hadi 29 Septemba 2023 tutakuwa kwenye dirisha letu la tatu. Tutakuwa kwenye dirisha la tatu ambalo kwa kalenda yetu ndio litakuwa dirisha la mwisho. Sasa naomba nitoe wito kwa waombaji wote wa udahili na wale ambao wamekwisha kupata waweze kuzingatia ratiba hii ya udahili, na nitoe wito pia kwa vyuo vya elimu ya juu kuzingatia ratiba hii ya udahili kama ambavyo ninaiwasilisha. Ndugu waandishi wa habari, kuhusiana na mwenendo wa udahili sasa, ni vizuri sasa tukajua tumefikia wapi, na je, zoezi hili la udahili katika vyuo vya elimu ya juu kwa shahada ya kwanza linaendeleaje? Kwa ujumla, zoezi la udahili wa shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania linaendelea vizuri. Linaendelea vizuri sana, na tunawashukuru wadau wote, tunawashukuru vyuo vya elimu ya juu, lakini tunawashukuru pia wale waombaji kwa maana ya wanafunzi na wazazi kwa ujumla. Waombaji wanaendelea kutuma maombi yao katika hii awamu ya pili. Wale ambao hawakupata fursa au wale ambao hawakupata nafasi katika ile awamu ya kwanza wanaendelea kutuma maombi yao. Lakini wale waliopata chuo zaidi ya kimoja na wenyewe wanaendelea kujithibitisha. Na katika mfumo wetu sisi wa Tume ya Vyuo Vikuu ambao unaratibu udahili wa vyuo vyote, huu mfumo unazungumza moja kwa moja na vyuo vyote, kwa hiyo unaweza kuona kinachoendelea. Kwa hiyo unaona kwamba waombaji wanaendelea kutuma udahili, lakini unaona kwamba sasa wale ambao walipata vyuo zaidi ya kimoja wanavyojithibitisha. Sasa mpaka ninakuja kuzungumza na nyinyi ndugu waandishi wa habari, tayari wale waliopata chuo zaidi ya kimoja 23,387 wameshajithibitisha kwenye chuo kimojawapo. Tukumbuke kwamba jumla ya wadailiwa ambao walipata chuo zaidi ya kimoja walikuwa 43,213. 43,213 na mpaka sasa 23,387 wameshajithibitisha. Hawa Ni sawasawa na asilimia 55. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ule mchakato wa udahili unavyoendelea vizuri, kwa sababu tulifungua dirisha hili siku ya Ijumaa, takriban sasa tuna siku tatu tumeshafikia asilimia 55. Hata nusu ya mpaka tarehe 6 Septemba hatujafikia. Kwa hiyo tunatarajia mpaka tutakapofika tarehe 6 Septemba wote waliopata chuo zaidi ya kimoja watakuwa wameshajithibitisha kwenye chuo kimojawapo, na wale ambao watakuwa hawakuweza basi tutawapa utaratibu wakati tutakapokuwa tumeingia katika kujithibitisha katika dirisha la pili. Sasa nitoe wito, na haya ni mambo makubwa ya kuzingatia, na nafikiri kwa leo tuzungumze mambo 9 muhimu ya kuzingatia. Kwanza niseme kwamba mambo haya yanatakiwa yazingatiwe na vyuo vya elimu ya juu, lakini na waombaji wa udahili. La kwanza, waombaji wanasisitizwa wasome miongozo ya sifa ya kujiunga na programu husika ili kuona kama wanakidhi vigezo kabla ya kutuma maombi ya udahili. Na mwongozo mkubwa ni Admission Guidebook ambao unapatikana katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Lakini pia katika vyuo watakavyovichagua aingie kwenye chuo husika akaangalie sifa mahususi ambazo zinatakiwa na chuo husika. Sasa hili ni jambo muhimu la kuzingatia, maana unaweza ukawa umesoma labda masomo ya arts na ukataka kwenda kusoma masomo ya engineering, labda civil engineering. Kwa vyovyote ukituma maombi yako hautaweza kupata kwa sababu hujakidhi zile sifa zinazotakiwa. Kwa hiyo ninasisitiza kwamba waombaji wazingatie kusoma miongozo hii. Mbili, waombaji wenye changamoto ya kupokea namba ya siri, wale waliopata chuo zaidi ya kimoja ambao wana changamoto ya kupokea namba ya siri kwa ajili ya kujithibitisha katika chuo kimojawapo, hawa wanaendelea kuelekezwa kuingia katika mifumo ya vyuo kule walikoomba. Alifungua akaunti yake, kwa hiyo aingie kwenye akaunti yake pale na ataona mahali ambapo anatakiwa kubofya kuomba ujumbe mfupi wa siri. Kwa hiyo ule ujumbe utatumwa kwake aidha kwa namba ya simu ambayo anataka utumwe au kwenye barua pepe ambayo ameitumia wakati wa kuomba udahili. Na kama kuna makosa yoyote ambayo pengine ameyafanya, pia ana fursa ya kuweza kubadilisha ile namba yake ya simu ili sasa aweze kutumia ule ujumbe katika namba sahihi. Vile vile nitoe wito kwamba tunayo mitandao mingi ya simu. Lakini mitandao ambayo mingi hii inatumika ni pamoja na mtandao wa TTCL, Tigo, Airtel, Voda na Zantel. Nitoe msisitizo pia kwamba uthibitisho wa udahili ufanyike kupitia akaunti ambayo muombaji alitumia wakati wa kuomba udahili. Ndugu waandishi wa habari, naomba swala hili mlifikishe vizuri kwamba uthibitisho wa udahili kwa wale wanaojithibitisha mpata chuo zaidi ya kimoja unafanyika kupitia akaunti za kielektroniki ambazo muombaji alifungua katika chuo husika wakati anaomba udahili na si vinginevyo. Uthibitisho wa udahili haufanyiki kwa simu, haufanyiki kwa kujaza fomu maalum. Unafanyika kwa kutumia akaunti ya kielektroniki ambayo muombaji aliitumia wakati anaomba udahili katika chuo anachokipenda. Sisitize pia kwamba taasisi zote za elimu ya juu nchini zinazofanya udahili wa shahada ya kwanza zihakikishe zinaruhusu waombaji udahili kuingia katika mifumo yao. Endapo muombaji wa udahili amesahau ile akaunti yake kwa maana ya username au amesahau password, basi vyuo vya elimu ya juu vinasisitizwa kwamba viwakumbushe waombaji hawa ili waweze kufungua zile akaunti zao na kuweza kujithibitisha. Lakini pia taasisi za elimu ya juu nchini zihakikishe waombaji udahili wanajithibitisha wao wenyewe kupitia akaunti zao, kama nilivyosema, si vinginevyo. Kwa hiyo hawa waombaji wa udahili niwasisitize tena kwamba kujithibitisha katika chuo haihitaji kujaza fomu, haihitaji kupiga simu. Unahitaji kuingia katika akaunti yako ambayo uliifungua wakati unaomba udahili. Kama umesahau password, kama amesahau jina la akaunti, ana fursa sasa ya kuwasiliana na chuo husika ili waweze kumkumbusha, na baada ya hapo muombaji aingie kwenye akaunti yake yeye mwenyewe ili aweze kujithibitisha. Ndugu waandishi wa habari, nisisitize kuwa kwamba waombaji wanaotaka kubadili uthibitisho wao waingie katika akaunti za vyuo walivyojithibitisha na kufuta uthibitisho wao wa awali ili wajithibitishe katika chuo kingine wanachokipenda. Mwombaji alipata vyuo vingi, alipata vyuo vitatu, alipata vyuo vinne, alipata 10. Ameshajithibitisha kwenye chuo kimoja. Baadaye amegeuza mawazo kwa sababu moja ama nyingine. Anaona sasa nilikuwa nimeenda chuo X kwenye program Y, nataka niende chuo Z. Sasa arudi kwenye kile chuo alichojithibitisha, atakuta sehemu pale inayomuonyesha kucancel, kufuta ule uthibitisho wake. Kwa hiyo atumbukize zile namba zake, afute ule uthibitisho, alafu zile nafasi zake zote zitarudi kama zilivyokuwa mwanzo, atajithibitisha kule anakotaka.